Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Faida ya saba aloipata Hatim kwa mwalimu wake asema, nimetazama waja nikaona huyu yuwajidhalilisha kwa ajili ya mkate, huyu yuwajidhalilisha kwa ajili ya nguo, huyu yuwajidhalilisha kwa ajili ya kazi, huyu yuwajidhalilisha, yani yuwajidhalilisha mbele ya mwanadamu mwenzake. Enda akajisikitisha, enda akajihuzunisha, enda akafanya hili na hili kwa ajili ya aradhan min ad-dunya, tena aradhun yasirun, kwa sababu ya maisha ya ulimwenguni. Alafu nikaona hawa haswa kwa nini wafikiwe na tatizo kama hili? Ni sababu gani mwanadamu aende ajidhalilishe mbele ya mwanadamu mwenzake, awe mnyonge mbele ya mwanadamu mwenzake? Nikaona wao waona kwamba mategemeo ya mtu yatakamtegemee mwanadamu mwenzake katika maisha, lakini kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshayadhamini maisha, akatwambia wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Kumbe Mungu ameshadhamini, lakini kwa nini hawakubali dhamana ya Mungu? Ndio wakafikia katika hali kama hiyo. Na subhanallah, angalia masala ya riziki. Mwenyezi Mungu ametuelezea riziki kwa njia ambayo kwamba yataka atutoe shaka. Yeye ajua kwamba sisi twajua riziki ni ile inayotoka kwenye shamba, inayotoka kwenye ardhi, lakini hakuna mahala Mwenyezi Mungu ameitegemeza riziki ardhini zaidi ya kutegemeza mbinguni. Atuambia wa fis samai rizqukum, riziki yenu yatoka mbinguni. Ikiwa riziki yatoka mbinguni, kuna maana gani Mwenyezi Mungu kutuelezea namna hii? Ni kwamba hakuna awezao kufika mbinguni. Rizqukum wama tuadun fahuwa rabbi samai innahu lahaq mithla ma antum tantiqun. Mungu atoa kiapo, wallahi ni kweli kama ninyi mnavyozungumza muamini kwamba nyinyi mwaongea, basi aminini kwamba riziki yatoka mbinguni. Ikiwa riziki yatoka mbinguni, na maana hakuna awezao kuimiliki ila ni aloumba mbingu. Ikiwa anaoimiliki ni alioumba mbingu, hustahiki wewe kuwa mnyonge mbele ya yoyote, wastahiki kuwa mnyonge yule ambaye kwamba yeye ana uwezo wa kuiteremsha ile riziki. Wama min dabbatin, hakuna chochote ambacho cha dub chatembea ndani ya ardhi, illa ala Allahi, ni juu, ni dhamana kwa Mwenyezi Mungu ametukua rizquha, kukiruzuku. Haiwezekani Mwenyezi Mungu akupe dhamana kisha asitekeleze dhamana kama ile, ila ni wewe hukuamini ile dhamana. Na Mwenyezi Mungu akatukua ahadi katika Qur'ani, akatwambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote atakuwa yeye wamuogopa Mwenyezi Mungu, lazima Mungu atampa makhraj. Makhraj ni utatuzi katika jambo lolote. Leo kwa nini Waislamu tuwe tuna matatizo na Mungu atuambia takwa ndio utatuzi? Kwa nini tusipate ufunguzi katika matatizo yetu? Sababu hakuna takwa. Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ambaye yeye ndio mfasiri mkubwa wa Qur'ani, asema katika aya kama hini, lau intabaqatil ardu wassamawat, lau mbingu na ardhi zitashikana, lawajada almuttaqi makhrajan minhu, yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu atapata njia ya kutokana na huu mfinyo wa baina ardhi na mbingu. Lau ardhi na mbingu zitafishikamana zifinyane, yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu atapata njia ya kuweza kutoka katika huu mfinyo asifinyike. Kwa nini? Kwa sababu ya ukweli wa neno la Mwenyezi Mungu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Subhanallah. Kisha anakuruzuku kwa njia ambayo kwamba wewe hukuiplan. Waislamu wengi leo hawafuati Mpangilio wa aya, utamsikia mtu ukimwambia bwana vipi wewe bwana wauza bangi, vipi wewe bwana, wajua tena bwana, ngalau nipate kitu kidogo alafu inshallah nitafanya kazi ya halali. Wewe kwa nini wewe wafanya kazi ya drugs? Wewe kwa nini wadhulumu watu? Wewe kwa nini wanyanyasa watu? Inshallah tatubia. Kwani Mungu amekwambia fanya utubia, amekwambia tubia akupe? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mwanzo takwa, makhraji utapata. Hebu niambieni mmoja alokuwa amemwogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa asipate makhraji. Lazima kutakuwa kuna ila katika uoga wake wa kumwogopa Mwenyezi Mungu, hajamuogopa sawasawa, hajaamini kwamba katika takwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo suluhisho la matatizo lolote. Na katika takwa Allah, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, utaruzukiwa. Wataka riziki gani wewe? Riziki ya peace of mind iko katika takwa. Riziki ya chakula iko katika takwa. Riziki ya kuheshimiwa iko katika takwa. Riziki ya kukubaliwa iko katika takwa. Riziki ya kuishi maisha ambayo kwamba hayana hofu iko katika takwa. Anayemwogopa Mwenyezi Mungu humpa riziki min haythu la yahtasib. Kisha akatwambia waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yoyote amtegemea Mwenyezi Mungu, Mola ndio mwenye kumtosheleza yeye na kila jambo. Hana haja ya security ya watu, hana dhamana ya insurance, hana yeye ajua mimi mategemezi yangu ni Allah, khalas. Na mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametukua dhamana, fahuwa hasbu, yeye ndio atamtosheleza. Sasa Hatim asema mimi nimeona watu wanasumbuka, tatizo wanategemea mahala ambako sipo, hapana hakika, hapana dhamana. Lakini anayetegemea Mwenyezi Mungu huyo ametegemea mahala ambako kwamba ni uhakika. Na sisi Waislamu, masala ya tawakkul ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo tufanye, lakini tujue hakika anayefaa kutegemewa si kazi yako, si akili yako, si fikra yako, si mipango yako, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi wamepanga hayakuwa, wangapi hawakupanga wakapata. Twayaona mifano. Kuna watu ni mahodari wamepanga plani nzuri hazikuwa. Kuna mtu hajui hata kupanga na ajiona ameingia kwenye mipango bila hajui ile mipango ameingia ingia vipi. Yote ni Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha kwamba yeye ndo anayepelekesha. Sasa wewe ukimtegemea yeye, yeye atakutosheleza kwa kuwa wewe umemtegemea yeye, na yeye ndiye haki ya kutegemewa. Lakini miskini asomtegemea Mwenyezi Mungu, ndipo pale sasa Mwenyezi Mungu humpa kutegemea sababu, ikawa yuwaogopa akisikia sijui bidhaa mali chakula kimepanda ababaika. Bwana mmoja alielezewa, shekhe alikuwa akitoa darasa, akamwambia shekhe, wewe wajua kwamba umesikia habari? Ehe, habari gani? Asema maisha yamepanda sana, vyakula vimepanda. Asema kwa binadamu, kwa Mungu vimepanda kwa nani? Kwa binadamu, kwa Mungu. Ikiwa vimepanda kwa Mungu nitababaika kwamba kwa Mungu sasa imekuwa tabu kuweza kuturuzuku, mtababaika. Lakini ikiwa vimepanda kwa binadamu, mi langu mimi nikutekeleza ibada na lake yeye kunitekelezea kunipa mimi riziki. Sasa ikiwa zimepanda kwake yeye, hapo matatizo. Lakini ikiwa zimepanda kwa waja, kwa Mungu hazipandi, hakuna ghali kwa Mungu. Wewe tekeleza alitakalo yeye, na yeye atatekeleza alokuahidi yeye. Wewe ataka uyapate alokuahidi, wewe hujatekeleza ahadi yako. Hebu tekeleza. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hakikisha wewe utaweka takwa kabla ya kila kitu. Siseme wata bwana tufanye baadaye, la. Mungu hataki, hataki. Mungu ataka, ataka, na utaona na yeye akitekeleza waadi wake. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yukhlifu wa'da, Mwenyezi Mungu hakhalifu waadi aloahidi. Ameahidi kwamba ukimwogopa yaj'al lahu makhraja, kwanza atakupa ufunguzi katika kila tatizo. Pili, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atakuruzuku kwa njia ambayo kwamba hujaidhania, hujaifikiria. Usibabaishwe na matukio ya ulimwengu. Babaika kwamba je, wewe vipi waishi katika ulimwengu alokupangia Mwenyezi Mungu kwa ajili wa ma khalaqtul jinna wal insa. Hebu tekeleza ibada alokuumbia, uangalie naye atashindwa kukulisha.
Tekeleza uangalie, tekeleza. Mwenyezi Mungu aweza kumlisha, humlisha hayawani tongo, akamletea mnyama ambaye au tunda la kula pale pale, atashindwa kukulisha wewe ambao watembea? Lakini wewe hujatekeleza atakalo, na ataka yeye atekeleze utakalo wewe, la, haiwezekani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.